Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Ustaz Juma.
Imani, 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 imani ya moyo. Imani, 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 imani ya moyo. Imani ya moyo.
Jamani, samanini kwa usumbufu. Nimewaita hapa, kuna jambo ambalo ninahitaji kuwaeleza, na jambo hili linahusiana na mtoto wangu ambaye ni Lucky. Najua wote ambao mlikopo mnaoishi hapa mnafahamu kwamba Lucky ni mwanangu,
Ndio tunafahamu hivyo.
na Lucky baba yake ni Ramadhani.
Yeah. Hujakosea, hujakosea.
Lakini ninajifikiria niongeje, yani sielewi ni maana naona moyo wangu umejazwa, umekandamizwa na majabari mazito. Ramadhani, naomba unisamehe sana tena sana, maana kiukweli nilitamani kusema hiki kitu lakini nilizuiwa. Baba, mama, kiukweli tangia siku zote ya ujauzito mpaka kuja kumzaa Lucky, nyinyi wote mko mnajua Ramadhani ndo baba halali wa Lucky, lakini
Kumbe
si baba halisi.
eh?
Na mtu ambaye alikuwa ananifanya mimi nisiseme kitu hichi yupo hapa hapa, ni Daniel. Daniel ndo alofanya yote haya. Kwa mimi sikuwa na budi kufanya hivyo juu yako. Na hata hivyo mtoto mwenyewe pia ni wa Daniel.
Toka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifuate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo, imani, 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 imani ya moyo. Imani ya moyo.
Daniel, unaweza ukasema kwa kinywa chako mwenyewe, ukanena kwa ndimi yako mwenyewe kwa mimi nilikukosea nini, ukadiriki kusambaza maneno ambayo si mazuri, ukadiriki kuongea kwa watu kwamba Rukia pamoja na Asia mimi nimewapa ujauzito. Ni nani aliyekwambia? Ulitaka nini kitokee? Kuanzia kwa Rukia mpaka kwa Asia. Ulihitaji nini kiwe? Eh? Naongea na wewe. Mimi ni mwanaume, nina maumivu pia, lakini kwa hili sidhani kama naweza kukusamehe.
Wewe ni mwanaume wa design gani? Wewe Rama si alikuwa rafiki yako tena wa damu kabisa, lakini wewe ndio ulikuwa mmoja wapo kwamba unakubali kwamba mimba ya Asia ni ya Ramadhani. Kwa nini unakuwa mtu wa ajabu? Wewe mbona una roho ngumu? Eh?
Mimi nahitaji kuongea tu kidogo. Daniel kakaangu, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni nyoka. Nadhani naeleweka. Wewe ni nyoka. Nakumbuka mimi nilisafiri, nimerudi nimemkuta Rukia ni mjamzito. Ujauzito ule alikuwa anahusika ni wa kwake. Nadhani unafahamu. Sasa sijui wewe ni mtu aina gani ambaye kila mtu unahitaji muachie damu yako. Yaani watu kibao, kila mtu anasema anakwambia wewe ndio uliosababisha hicho kitu. Wewe tu utajua, wewe tu, wewe ni nani?
Yaani huyu Daniel sio nyoka. Yaani huyu ni shetani, tena shetani mwenyewe mwenye mguu mmoja. Wewe kila sehemu unachafua wewe. Wewe binadamu gani? Kila siku unaidhalilisha wewe hii nyumba.
Naomba niseme wazazi wangu kitu kimoja.
Inajidhihirisha anafanya kwa makusudi na wala si kwa bahati mbaya. Ingekuwa sio kwa bahati mbaya yule angeongea hapa. Hii ni makusudi, ndio maana ongei. Hii midomo yote inaongea, mnanyamaza. Kwa hiyo mnakubaliana na kosa, si ndio?
Lama, najua umeumia sana. Najua umeumia sana. Lakini wote nyinyi watoto wangu. Antoni mtoto wangu, Daniel mtoto wangu, na wewe pia. Tutakaa pamoja mimi na nyinyi. Nitaelekeza jinsi gani maisha yanavyokwenda. Na wewe Antoni, wewe Daniel, unachokifanya sicho. Yaani ulichokifanya sicho kabisa. Mbona unakuwa mkali hivyo? Yaani wewe kama pombe ni double kick. Acha. Acha kabisa hayo mambo yako. Acha kabisa Daniel. Nakuomba uache tabia hii.
We Sajida, Sajida, hebu nisubiri hapa. Ndio nini bibi wewe? Nimetandika chumba changu, nimefagia kwanza chumba changu, nimewasha udi, nimeweka uwaridi kwenye kitanda. Ukaona haitoshi, ukachukua matambala ya mavu ukaeka uvunguni. Chumba kizima kinanuka, ili mradi tu mume wangu asije kulala kwangu.
Ah, kwako vinauma eh? Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu achoma. Sikiza nikwambie, juzi nimepika rosti langu, nimemrostia mume wangu aje kula, umekuja umelijaza maji. Alijulikani mchuzi au hii ni supu. Upo bado hujatosheka. Nimetandika kitanda changu, nimekimwagia marashi na maudi malavilavi, umekuja umejaza mchanga ili mume ashindwe kulala, akaja kulala kwako. Wewe uliona dogo ile?
Imekuuma ile? Hilo limekuuma?
He.
Wewe ulivyonishauri mimi niende nikadai talaka, kumbe unataka kuingia ndani.
Ah, mjinga nani?
Wewe uko unaligania.
Nye maluni. Nye mafedhuli eh? Tena nyinyi mafedhuli na maluni kabisa nyinyi. Na kama mngekuwa samaki nyinyi mfata kulimwagia nyinyi. Kugombana kote nyumbani mjatosheka, mnakuja kunifedhesha huko barabarani.
Muulize wewe mkeo.
Kwani wewe nani wako? Wewe pia si mkeo?
Ndio.
Yeye kama mafedhuli sana nyinyi. Vipi mnanifedhesha nyumbani kila siku? Lakini hamjatosheka mnakuja kunifedhesha hapa nyumbani barabarani huko. Eh? Ni wapumbavu sana nyinyi. Sasa nasema hivi, hichi ninachokiongea msikize vizuri kabisa hichi. Umesikia vizuri? Wote mrudi majumbani mwenu. Tena kwa pamoja. Mkafundishwe na wazazi wenu, na mtakapoona mmenyooka sawa sawa, mnaweza kukaa na mwanamume sawa sawa bila kumuumiza umiza kichwa, ndio mtarejea. Tena mrejee kwa pamoja. Kama anavyowafukuza wote kwa pamoja, na nyinyi ndio mrejee kwa pamoja. Na ole wenu mtu aje peke yake nyumbani kwangu. Babu. Tena wewe jeuri kabisa wewe. Dole. Sasa nasema nyumbani sasa hivi mnavyoondoka ndivyo mtakavyorudi. Na kama mmeshindwa basi msirejee kabisa nyumbani kwangu. Maloni. Nageuza shingo nikirudisha shingo yangu, mtamjua nani habibi. Nitawacharaza barabarani hapa, kumbe kila mtu anaona. Ubavu. Bwana mpo? Ubavu maloni.
Imani, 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 imani ya moyo.
Wanawake habizi kabisa ni. Shenzi kabisa. Wanawake gani pasua kichwa?
Imani, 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 imani ya moyo. Imani ya moyo.
Mimi naomba nimuulize tu swali moja Daniel. Katika kufahamiana kwetu, kujuana kwetu, ni kipi ambacho nimemfanyia katika maisha yake yeye? Ama ni jambo gani ambalo nimemkosea mpaka akadiriki kunisingizia mimba mbili? Yaani afadhali ingekuwa kwa mwanamke wa kwanza basi sawa, hadi wa pili, yaani kuanzia kwa Rukia mpaka kwa Asia.
Unaweza kuongea Daniel. Ni kipi ambacho mimi nimekukosea?
Si useme.
Daniel, sikiliza. Huu muda si wa kulia tena. Wacha nilie mimi. Mimi ndo mwenye maumivu. Unalia kilio cha kinafiki. Unalia kwa kipi labda? Eh? Ongea kila mtu ajue wapi nilipokosea ili mimi nipige basi magoti na kuomba msamaha.
Oh. Baba na mama, Ramadhani, naamini katika maisha ya mwanadamu yote katika ulimwengu huu anapitia mambo mengi, na kuna mahali anaweza akafika akafanya kitu kilicho jema, na kuna mahali anaweza akafika akafanya kitu ambacho si jema wala si sahihi katika jamii. Ndio kama kitu ambacho nimefanya hapa. Moyo wangu unaniuma sana, nimekuwa chukizo mbele ya familia, wazazi mimi naona sifai, ndugu zangu wote hapa ndani wanaona sifai, lakini na haki ya kusema hivyo kwa hichi ambacho nimekifanya, lakini moyo wangu unakuja kwenu kwa moyo mnyenyekevu na natubu kweli ya kwamba yote nimeyafanya mimi na nastahili adhabu mlionipa na maneno mlionipa. Lakini baba, mama, kama maandiko yanavyosema, mtu akikosea asamehewe. Basi kwa idhini ya mioyo yenu na waombeni, nimekubali makosa yangu, naombeni mnisamehe katika swala hili.
Daniel, hakuna mtu mdogo hapa, sawa? Unapoomba msamaha, unaomba msamaha kwa kipi? Kwa kosa gani? Sema nilichokosea mimi, zungumza nilichokosea mimi. Unaomba msamaha kwa kipi? Huo msamaha ungeuomba toka mara kwanza. Mimi hapa nimekosa nini? Basi niende, mimi niende ili uwaombe msamaha hao.
Salama, usichukulie fani.
Ramadhani, Ramadhani ndugu yangu, hakuna kitu chochote ulichonikosea.
Ila
Ibilisi. Daniel, tunakusubiria wewe umjibu mwenzio. Kakukosea nini mpaka umtendee haya yote?
Jibu.
Ramadhani, hakuna ulichonikosea. Una haki ya kulalamika, una haki ya
Basi.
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 Mwache. Mwache.
Amka ukae basi.
Basi nyamaza, malizani sawa.
Unaposingizia mtoto ni wa fulani wakati sio wa kwake, hii inakuwa ni changamoto, kwa sababu yule kijana hajafurahi, wazazi wake hawajafurahi. Kwa hiyo lazima kuwe na return. Kwa hiyo malipizi ndio haya sasa, unaona mke wako akamati mimba. Lakini jambo la kwanza ni kutengeneza na Mungu, kwamba atengeneze na Mungu na wewe utengeneze na Mungu, na ninaamini kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Hata mke wa Ibrahim alikaa muda mrefu bila mimba, lakini kulikuwa na mpango wa Mungu nyuma yake. Sasa mimi ninachoamini ni kwamba hata nyinyi inawezekana kweli ya ile dhambi imesababisha hayo, lakini Mungu anaelewa, Mungu anajua yote, sawa. Kwa hiyo kimsingi tu twende tuombe na nyinyi leo, na tutakuwa na kipindi tena pamoja cha kuomba. Tutahakikisha tunaomba mpaka hili jambo linakaa sawa. Sema amen. Tuko pamoja. Labda binti una chochote cha kushare?
Baba, mimi nilikuwa tunaomba utusaidie kwa sababu tumetumia dawa za aina nyingi sana lakini hakuna kitu chochote kilichofanyika.
Ina maana hata kwa waganga wa kienyeji mlienda?
Hapana.
Kwa waganga mlienda. Okay. Sasa kama mlienda kwa waganga bado mko kwenye mstari wa kimungu, taomba tu utengeneze kwa sababu ya hiyo. Unajua unapomgusa mtu wa familia fulani umegusa familia nzima. Kuna watu wanakuona barabarani wanakulani, wanasema ovyo yule, hafai, afe yule, asipate mtoto, kwa sababu ulisingizia kijana wao kwamba mimba ni ya kwake. Sawa jamani, nafikiri mko tayari kuomba. Naomba mpige magoti tuweze kuomba pamoja. Haleluya. Kwa hiyo hii ni mnapatana na Mungu, alafu
Moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.